Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Wa ba'd, nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wal-ifadata wal-istifada wan-naf'a wal-intifa'. Yaqulu al-haqqu subhanahu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, hivi huoni kwamba hakika Mwenyezi Mungu vinamsabihi yeye vilivyo katika mbingu na ardhi, watair na ndege pia, watairu safatin, na ndege pia ambao wanaruka kati ya mbingu na ardhi, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao na kuzikunja. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, wote hao Mwenyezi Mungu amejua sala zao na kusabihi kwao, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale yote wanayoyatenda. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutuonesha kwamba hayo maumbile mlionayo nyinyi wanadamu, msifikiri hakuna viumbe vingine ambavyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila nyinyi tu mnaleta kiburi, mnaleta uzito, kuonesha kama kwamba Mungu anawahitajia. Mungu hawahitaji nyinyi. Ndio katika hali ile ya kutaka kuwafahamisha na kuwatahayariza waelewe kwamba na viumbe vingine navyo vyote vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu. Akasema, alam tara, hivi hukuona au hivi hukujua? Unaweza ukafasiri hivyo pia. Alam tara, hivi hukujua, kujua kulikokamilika kunakofanana na kuona kwa yakini. Anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, kwamba hakika Mwenyezi Mungu vinamsabihi yeye vilivyo katika mbingu na ardhi. Wa minat tasbihi salatun, na katika jumla ya kusabihi ni swala. Kuna swala zao ambazo wanaziswali, anazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifia yake. Watairu, na ndege wanaoruka baina ya mbingu na ardhi, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao. Hiyo ni sifa ya ndege. Pale unapoona wanazikunjua, wanazikunja, wanatuambia wanazuoni kwamba pale wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia, kama kunavyosemwa kwamba inna dharba al-ajniha salatu at-tayr, kule kupiga piga mabawa ndege ndio swala ya ndege ile. Wa sautuhu wa tasbihu, wa sautuhu tasbihuhu, Na kule kutoa kwake sauti, ndege akaimba nyimbo mbalimbali. Sisi tunamuona anaimba tu, lakini kumbe anamsabihi Mungu pale. Kama alikuja mara moja Mtume amekaa sallallahu alaihi wasallam, kisha kukawa kuna ndege wamekuja, yule ndege akaja akacheza cheza, kisha akaenda analialia. Kisha akauliza masahaba, vipi, mbona huyu ndege? Akamwambia, mwamjua huyu ndege anasema nini? Akasema, hatujui ya Rasulullah. Akasema, anasema subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh. Ndio maneno anayosema huyu ndege. Yeye mnamuona anahangaika hangaika hapa, yeye katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mara moja aliona ndege yule mbayuwayu alikuja mara moja mbele za Mtume, amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kisha akalia sana, anapumzika, akalia sana, akapumzika, akalia sana, akapumzika, akaimba sana, akapumzika. Akamwambia, mwajua asemacho huyu ndege mbayuwayu huyu? Masahaba wakasema, hatujui ya Rasulullah. Akasema, huyu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kule ndio kule kuimba kwake kwa kwanza. Alipoimba mara ya pili alisema wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus salamul mu'min, mpaka mwisho. Alipoimba tena alikuwa anamalizia ile aya nyingine, wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu alasmaul husna, mpaka mwisho, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Hayo ndio maneno anasema huyu mbayuwayu. Masahaba wakashangaa sana, wana kumbe hawa ndege pia wanamsabihi Mungu bwana. Sisi tunaona wanacheza cheza, saa nyingine wanaimba na nini, kumbe kule kuimba kwao ni kumsabihi Mungu. Anasema ulama hapa kwamba kupiga mbawa wakazipaparisha zile mbawa zao wale ndege, ndio salatu tair, ndio sala ya ndege ile. Na wakiimba nyimbo zao pale wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anazidi kueleza jinsi ambavyo kaumba viumbe vyake na vinafanya ibada na vinamsabihi, vinamtukuza. Kisha akasema mbele, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, wote hao amejua, amekushajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sala yake kila mmoja katika wao na kusabihi kwake kila mmoja kamjua. Yani Mungu anajua kwamba wana sala zao nzipi, wanafanya nini, wanachokisabihi ni kipi, wanasemaje. Mwenyezi Mungu anawajua wote. Wallahu alimun bima yafalun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale yote wanayoyatenda. Kisha akaendelea kusema katika jumla sifa zake Mungu na kule kumiliki kwake kila kitu, akasema walillahi mulku samawati wal ardh, na ni vya Mwenyezi Mungu na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila Allahi almasir, na ni kwa Mwenyezi Mungu tu marejeo ya kila kitu, vitu vyote vitarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mulku samawati wal ardhi, ndio mfalme wa mbingu na ardhi. Khazainul matari warizqi wan nabati, Hazina za mvua, riziki mbalimbali zinazopatikana katika dunia, mimea na kadhalika, vyote hivyo viko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila Allahi al-masir, kwa Mwenyezi Mungu tu marejeo ya kila kitu. Mkumbuke kwamba pamoja na maisha yenu ni binadamu katika huu ulimwengu, lakini mkumbuke marejeo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara anna Allaha yuzji sahaba, Mwenyezi Mungu anaendelea kuonesha ule ufalme wake na mambo anayoyafanya. Binadamu anatakiwa kuelewa kwamba hayo yote unayoyaona hayakuja tu hivi hivi. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme, ndiye ambaye amevileta vitu hivyo na ameviumba vitu hivyo. Ndio anasema kwamba alam tara anna Allaha yuzji sahaban, hivi huoni kwamba Mwenyezi Mungu yuzji sahaban, anayaendesha mawingu, yasuquhu birifqin, anayaendesha yale mawingu birifqin, kwa upole, taratibu taratibu, utaona mawingu yanatembea kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Thumma yuallifu bainahu, kisha anayaambatanisha, anayatungamanisha kati yake, yani yadhumu ba'dhuhu ila ba'dhin, anakusanya baadhi yake kwenye baadhi nyingine, anakusanya yale kuyaleta kwenye haya. Fayajalu alqit'a almutafarriqa qit'atan wahida, anavifanya vile vipande mbalimbali vya mawingu kukifanya ni kipande kimoja tu. Anayachunga chunga yale mawingu akayakusanya kutoka sehemu mbalimbali, kisha akakusanyika mahala pamoja. Thumma yaj'aluhu rukaman, kisha anafanya kuwa ni marundo, anafanya kuwa ni marundo, yani ba'dhuhu fawqa ba'd, lakini marundo baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Baada ya hapo, fatara alwadqa yakhruju min khilali, utaiona mvua inatoka katikati yake. Mvua sasa baada ya pale yamerundikwa yale mawingu mahala pamoja, baada ya kukusanywa kutoka katika mawingu mbalimbali madogodogo, kisha akakusanywa likatengenezwa wingu kubwa kutokana na yale mawingu madogo madogo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kisha akayafanya kuwa ni marundo, ni rundo moja au ni marundo marundo ambayo yamerundikana mahala pamoja. Fatara alwadqa, basi utaiona mvua yakhruju min khilali, inatoka katikati yake. Mvua sasa inaanza mawingu yanajikamua, mvua inanyesha. Wa yunazzilu minas samai min jibalin, na anateremsha kutoka juu kabisa mawinguni, katika milima ya mawingu. Minas samai min jibalin, ni sila hiyo, katika milima ya mawingu manake. Fiha, katika hayo mawingu, min baradin, kuna mvua ya barafu. Min baradin, kuna mvua ya barafu. Fayusibu bihi, akampatisha nayo man yasha, amtakaye. Wayasrifuhu aman yasha, na akamuondoshea amtakaye. Yakadu sana barqihi, unakurubia. Yakadu maana yakrubu, inakurubia sana barqihi, ule mwanga wa umeme wake. Yadhhabu bil absar, kuyaondosha macho ya mtu mwenye kuyatazama. Anaona kabisa ule umeme unavyowaka wa radi zile kutokana na mvua kali, mtu anaona kabisa kwamba macho yanabokorewa, yanaondolewa, atakuwa hana macho kuanzia sasa kutokana na ule mwanga wa ule umeme. Mwenyezi Mungu anasifia ile mvua ambayo inakuja, mvua kali sana. Na kuna watu hata ile, kuna watu humu ni waoga, Kipiga radi tu wanaingia uvunguni. Kuna watu kipiga radi anatafuta sehemu ya kujihifadhi, jinsi ambavyo radi inalia vibaya. Mwenyezi Mungu haya anazungumza ni katika jumla ya kuonesha uweza wake na viumbwa vyake ambavyo ameviumba na neema yake ya kuteremsha mvua baada ya kukusanya mawingu kutoka kule na kule, akakusanya mahala pamoja, yakafanya marundo, kisha mvua ikaja, ikaonekana mvua inatoka katikati yake yale mawingu. Kisha Mwenyezi Mungu akawa anateremsha kutoka katika mawingu kutoka juu huko, katika milima ya majabali, min jibali, katika milima ya mawingu. Fiha, katika hayo mawingu, min baradin, kuna mvua ya barafu, inatoa barafu kabisa. Nadhani tu wengi tushaona mvua nyingi au mvua kubwa katika baadhi ya masiku, kisha ikawa inashuka barafu, watu wanaokota, watu wanakunywa, wanakula, wanakunywa barafu zile. Nadhani hata utotoni tumeona mvua za namna hiyo, kawa tunakwenda, wakiangalia juu barafu kikuingia machoni, utaona jinsi macho yanavyouma. Huo ni ufundi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayusibu bihi man yasha, akampatisha nayo amtakaye, wayasrifu aman yasha, na akamuondoshia amtakaye. Yakadu sana barqihi, kunakurubia kule kumemetuka kwa umeme wake, yani mwanga wa umeme wake unakaribia, yadhhabu bil absar, kuondosha macho. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin, katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu anaelezea ile radi na mvua yenye kupiga pale Maka, inakaribia watu kuwa wanatia vidole vyao katika masikio yao wasisikie kelele ya ile radi, wanaogopa kufa. Basi ndio anasema ule mwanga wa umeme wake wanakaribia kuondosha macho. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, na Mwenyezi Mungu anaugeuza usiku na mchana. Yani yati bikulli minhuma badala al-akhar, anakileta kila kimoja katika mawili hayo badala ya kingine. Ukija usiku, baadaye unakuja mchana. Ukiwa kuna mchana, basi unakuja usiku. Huu ni mpango wake wa kugeuza geuza. Ndio anajisifu Mungu hapa, sema yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, anageuza Mwenyezi Mungu kugeuza usiku na mchana. Inna fi dhalika laibratan liulil absar, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wenye kuona, kwa wenye busara. Li ashabi albasairi ala qudrati llahi ta'ala, watu wenye uono. Hizo ndio kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema inna fi dhalika, hakika katika hayo yapi? At-taqlib, hayo ya kugeuza usiku na mchana, mara mchana kwa usiku, mara usiku kwa mchana. La ibratan, kuna mazingatio na dalili iliyo wazi, liulil absar, kwa wenye maono, yani kwa wale watu ambao wenye busara, ambao wanaweza kuziangalia kwa jicho la ndani, kuiangalia kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqa kulla dabba, na Mwenyezi Mungu ameumba wanyama wote, mimmain, kutokana na maji, manake nutfa, tone lile la manii. Faminhum man yamshi ala batni, miongoni mwao kuna wanaotembea juu ya tumbo lake. Wa minhum man yamshi ala rijlain, na miongoni mwao kuna ambao wanatembea juu ya miguu miwili. Kal insani watairi, kama vile binadamu na ndege wanatembea kwa miguu Miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'in, na miongoni mwao kuna ambao wanatembea juu ya miguu minne, kalbahaimi wal an'am, kama wanyama wa porini na nyama hoa. Na wanyama hoa ni wale wanyama wenye kufugwa nyumbani kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanatembea kwa maguu manne. Sasa Mungu anasema yakhluqu Allahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu akitakacho. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu anaumba atakacho, anachokitaka yeye Mungu basi anakiumba hicho hicho. Sasa imetajwa kuna ambao wanatembea juu ya miguu minne, lakini kuna ambao wanatembea juu ya miguu mingi zaidi. Imetajwa minne ala min babil iktifaa, ni katika kuonesha kwamba Mungu ametaja hii, lakini kuna na ambao ni zaidi ya hapo. Kutaja nne kuna watoshelezea zile namba nyingine, yani walio na miguu mingi, mingi zaidi, kama vile nge, kala aqaribi wal ankabut, kama vile nge wal ankabut na buibui wal hayawani almaarufi bi ummi 44, na ule mdudu anajulikana kwa jina la Kiarabu ummu 44, tandu maana yake Kiswahili tandu, ummu 44 na miguu mingi. Anatuambia shekhe hapa, anatufundisha anasema, wa innama lam yadhkuru hadha alqisma imma, asema hakika mengineyo hakutaja ili fungu la miguu mingi zaidi ya ile minne hapa kwa sababu ya unadra wake, au liannahu inda almashi ya'tamidu ala arba'in faqat, au ni kwa kwamba wakati wa kutembea anaitegemea miguu minne tu, ile mingine ni kama ina support, lakini miguu yenyewe ya kutembea inakuwa minne, pamoja na kwamba na miguu mingi. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuwa na haja kuwataja na hawa wakina ummu 44 au kina tandu, ametaja miguu minne tu, wala hakutaja miguu labda 44 au miguu mingi zaidi kuliko hapo, kwa sababu ya kwamba wakati anapotembea anategemea ile miguu minne zaidi. Au lidukhulihi fi qawlihi yakhluqu Allahu ma yasha, au kwa sababu ya kuingia kwake katika msemo wake Mungu yakhluqu Allahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu akitakacho. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachokitaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Laqad anzalna ayatin mubayyinat, na hakika na wallahi hakika tumeteremsha aya zenye kuweka wazi. Aya hizo hiya alquran, ni Quran. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye kwenye njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka hapa iliyokusudiwa ni dini l'Islam, ni dini ya Uislamu, ndio njia iliyonyooka inayokusudiwa. Kwa Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye kwenye Uislamu, ndio maana yake. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni Muislamu, jihesabu kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao wameneemeshwa na Mungu kujikuta wewe ni Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, anamuongoza amtakaye kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo kujikuta wewe ni Muislamu, maana wewe umetakwa na Mungu kuwa katika Uislamu.
Ifanye hiyo kuwa ni neema kubwa sana katika jumla ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nazo. Kwa hiyo usiuchezee Uislamu wako ukauharibu, ukauvuruga, mara Muislamu, mara umeritadi, mara umerudi tena. Usiuchezee Uislamu wako namna hiyo, kwa sababu wewe ni katika jumla ya watu ambao wameneemeshwa na Mungu kwa kuupata Uislamu. Kuna watu wengi sana katika huu ulimwengu ambao mpaka leo hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Sasa wewe umepata neema ya kuwa Muislamu alafu unauchezea Uislamu. Lazima uulinde Uislamu, utazame Uislamu, uweke kila kitu mahala pake. Wayaqulun, na wanasema nani? Almunafiqun, na wanasema wanafiki, amanna, amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ndio kazi yao wanafiki siku zote kusema tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bir rasul, na tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ata'na, na tumewatii, tumemtii Mungu, tumemtii Mtume, fima hakama bih, katika yote ambayo wameyahukumu. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha likapanyongo kundi miongoni mwao, min ba'di dhalika, baada ya hayo. Wama ulaika bilmu'minin, Mtume anaambiwa hawakuwa hao ni waumini, hao si waumini, hao ni watu wanafiki ambao mnao katika jamii zenu, mnaishi nao. Kazi yao ni kusema siku zote sisi tumemwamini Mungu na tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika yote atakayosema Mungu na Mtume, sisi tunafanya kazi ya kuwakubali, kama ilivyosema katika ile aya nyingine, sema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk, hivi hukuwaona wale jamaa ambao wanadai kwamba ikawa wao wameamini yote ambayo yameteremshwa kwako. Kuna kisa cha Bishir, alikuwa ni mtu katika wanafiki, alafu alikuwa na magombano baina yake yeye na Myahudi mmoja. Yule Myahudi akasema sisi twende tukamuliwe na Muhammad, Myahudi lakini anasema sisi twende tukamuliwe na Muhammad. Wewe Muhammad ni mtume wako, mimi si mtume wangu, lakini ninamkubali mtume huyu kwamba atatuhukumu vizuri, basi twende pamoja mpaka kwa Muhammad. Bishir akasema tungekwenda kwa Kaab ibn al-Ashraf, ndio yule aliyoitwa at-Taghuti katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu, ndio huyo Kaab ibn al-Ashraf, mtu mbaya. Lakini yule Myahudi alikataa, ambaye hapana bwana, tusimfuate huyo, pamoja na kwamba ni jamaa yetu sisi, Twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaamuliwa, lakini maamuzi yale yakarudi kwa Myahudi, ndio aliyekuwa na haki. Yule mwenzetu Bishri ikawa yeye Bishri hakupata, ni Muislamu lakini mnafiki. Alipoondoka mbele ya Mtume wakaenda zao, Bishri akamfuata Myahudi akasema, hapana bwana, twende kwa Saidina Umar, twende kwa Saidina Umar, atatuhukumu vizuri kuliko alivyohukumu Mtume hapa. Myahudi akamwambia twende. Alipofika yule Myahudi akamwambia Saidina Umar, tumekwenda mimi na huyu kwa Muhammad ili atusikilize ugomvi wetu, na akatusikiliza vizuri, akauamua. Alipouamua haki akanipa mimi. Sasa tumetoka tunaondoka, huyo bwana hakuridhika na ile haki ambayo kapewa, nimepewa mimi. Anataka tuje sisi hapa kwako wewe, na wewe uliangalia hili jambo limekaaje, lakini mimi sina haja ya kuyaleta mashtaka kwako, lakini kwa kumridhisha ndio tumekuja. Sayyidina Umar akamwambia yule mnafiki, hivyo ndivyo asemavyo huyu bwana Myahudi huyu? Akasema ndiyo. Akaambia basi mngojeni kidogo, nitatoka sasa hivi. Akaingia ndani, ngoja naja sasa hivi kuja kuhukumu. Sayyidina Umar akaingia ndani, akachukua panga, akaja akamkatilia mbali yule mnafiki, akafilia mbali, kahukumu Mtume. Wewe unaona hukuhukumiwa sawa sawa, unakuja kwangu mimi. Myahudi nenda zako bwana. Myahudi akaenda zake, yule bwana naye akawa ameuliwa na Sayyidina Umar. Akashuka Sayyidina Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza mambo yaliyofanyika baada ya pale, ambao walitoka wakaenda kwa Umar kwa sababu yule alikuwa hakuhukumu, alikuwa hakuikubali hukumu ulioitoa wewe, mnafiki huyu. Lakini Myahudi alikuwa amekubali. Kwa hiyo Umar farraqa baina alhaqi walbatil, Umar ametenganisha kati ya haki na batil. Ndio kuanzia siku ile Sayyidina Umar akaitwa Al-Faruq. Asili ya kuitwa Al-Faruq ni kisa hiki, alitenganisha kati ya haki na batili, amepambanua kati ya haki na batili, haki ni ipi na batili ni ipi. Kwa hiyo wanafiki wanakuwa ni wale watu ambao tunao katika jumla yetu sisi, kisha tunawadhania kuwa ni wenzetu, lakini wakitoka wanakwenda katika jambo jingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo tulionayo, na hizo ndio sifa za wanafiki, ni watu ambao mnao. Na neno an-nifaq limetoka na neno an-nafq. An-nafq ni yale mashimo kwenye vichuguu vile, kuna vijishimo shimo vingi katika vichuguu.
Sisi tuna visharizi tuna
Sasa akija nyoka au nge anaingia kwenye yale mashimo. Kwa hiyo akiingia katika kile kishimo, kawaida ya nyoka huwa haendi moja kwa moja, anakwenda anageuka, anauvuta mkia wake unajaa chini, alafu anatokezea kichwa. Yeyote atakayekuja katika eneo lile atamgonga. Sasa wewe unaweza kumuona nyoka kaingia, ukahesabu kwamba nyoka ameingia, kumbe nyoka hajaingia, kaingiza mwili tu, kisha baadaye ametoa kichwa. Ndio mnafiki akaitwa mnafiki, kwamba mnamuona ndiye kumbe siye, mnamuona mwenzenu kumbe adui yenu. Ndio asili ya neno nifaqi. An-nafqu maana ni yale matundu kwenye vichuguu chuguu hivi, kwenye mabarabara, yale ambayo akiingia mtu kama nyoka hivi, basi anajigeuza, wewe unaona kenda, kumbe hajaenda.
Ukitokezea tu unagongwa na yule nyoka. Lakini akili sio, yule nyoka sikaingia katika shimo kaenda zake, kumbe hajakwenda, kaingia akageuka, akakirudisha kichwa juu, amerudisha, ameuingiza mkia ndani. Kwa hiyo ukikanyaga au ukipita eneo la karibu, yeye anachokufanya ni kugonga tu mara moja. Sasa ndio maneno hili likatumika katika watu wenye tabia hiyo, wakaitwa wanafiki. Yaani watu ambao unamuona kama mwenzenu hivi hana neno, lakini baadaye anaweza kuzua jambo likamifarikisha likaharibu. Lakini sisi tunacheza shere tu hawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa ya unafiki. Inshallah inatosha kwa leo, tukomelee hapa. Wallahu wali tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.